Leo nataka nikufundishe kitu cha muhimu sana. Kama hutaki namba ngeni ikupigie, hutaki kupokea namba ngeni kwenye simu yako, namba ambayo hujasave, ni rahisi tu. Cha kwanza unachotaka kufanya wewe, nenda hapo kwenye like, subscribe, kisha comment kitu chochote, halafu uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi trick nyingi za kiteknolojia. Basi cha kwanza utakachokifanya, kuna njia mbili, mimi nitakuelekeza njia mbili leo. Njia ya kwanza ni ya kuingia kwenye call, unaingia kwenye call setting, ambapo kwenye call setting kama simu yangu ilivyofunguka hivi, basi nitaenda kwenye vile vidoti vitatu ambavyo vipo upande wa kushoto. Kuna baadhi ya simu viko upande wa kulia. Unagusa hapo kwenye setting, unaenda kwenye block numbers hapa, block numbers utakuta kile kipengele cha kwanza pale juu imeandikwa unknown block calls from unidentified callers. Ni kublock zile namba zote ambazo hazipo kwenye simu yako. Unknown callers, wale ambao huwajui. Identified callers ni wale ambao hujasave namba zao kwenye simu yako. Basi uta turn on. Ukitani on hapa, namba zile zote ambazo ni ngeni ambazo hujasave wewe zitakuwa zikikupigia zinablock automatically, hawataweza kukupata. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ambayo tunatumia application ya Caller App. Hii application ya Caller App inapatikana kwenye Play Store, ambapo utadownload hiyo Caller App. Ukisha download hiyo Caller App, mimi ninayo hii hapa, lakini utaipata Play Store. Caller App utaigusa. Ukishaigusa inafunguka. Itakapofunguka pale, actually itafunguka na kukuletea majina ya wale watu wote ambao wapo kwenye simu yako, yani majina ambayo umeyasave kwenye simu yako yote itafunguka hapa. Lakini kazi yetu sisi tunachotaka ni kublock zile namba ambazo sijazisave kwenye simu yangu. Basi mimi nitakachokifanya, ikishafunguka hivi, basi nitakuja upande wa chini kabisa hapa kuna ID, kuna spam, kuna store, kuna SMS, kuna premium. Sisi lengo letu ni kublock zile namba ambazo hatujazisave kwenye simu yetu. Kwa hiyo utakachokifanya, utaenda kwenye spam, utabonyeza hilo neno spam. Spam means